Bwana, tuko na Abdu mzee wa Kidela.
Safi, tunaanza kama kawaida na ngoma zetu zile.
Bwana Abdu, vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Pole sana.
Asante.
Game inaonekana ilikuwa tough sana kwako.
Haikuwa tafu, ilikuwa nyepesi, lakini haikuwa bahati.
Haikuwa bahati. Inaonekana ni mtu fulani ambaye alikuwa anapiga no look pass sana. Kuna baadhi ya mashabiki huko walikuwa wanashtuka sana. Wanamchukulia ABDU KIBA kama ni sehemu ambayo yeye ya kuimba tu.
Wala fighter.
Hawamchukulii kama sengine anaujua sana mpira. Yawezekana kwamba labda ukawahakikishia hapa kupitia Manara TV wanaosema kwamba Abdu yeye anaimba tu, mpira vipi?
Twende fighter.
Leo ameuona.
Mpira ni nafasi ambayo tunaitumiaga kama mazoezi, na naweza nikasema kwetu sisi mpira pia upo, sio sanaa tu. Wanaotujua wanajua historia yetu tulipotokea, kwamba tumecheza sana mpira na ila tumekuja kuonekana kwenye mziki, lakini mpira unachezwa.
Okay, fighter.
Huu ni msimu wa 6 sasa hivi. Mara chache sana huwa tunaonekana kwamba tunafanya nini.
Awe. Basi kama ilivyokuwa kawaida yetu na maelekezo ambayo nimepewa ama majukumu ambayo nimepewa siku ya leo, kipindi hicho fighter, simu yetu si imefanya
Nadhani leo imekuwa nafasi nzuri kwa sababu nimewahi kuingia, nimeonekana kwenye mitembeo tofauti. So yeah, ndio maana watu wamekuwa wameshangaa.
Mashindano toka alivyoanza katika haya matamasha ya Samakiba, wewe unayaonaje kadri yanavyozidi kwenda mbele?
kazi au uko nje ya maelekezo? Dracula, twende kwanza, alafu tutatangaza kile ambacho kinaendelea soon, kwa maana watu maalum wakuja kupiga picha.
Kiukweli yanafurahisha, yanahamasisha, na kadri jinsi tunavyozidi kwenda mbele nadhani atakuwa vizuri zaidi.
Unahisi yapo katika sehemu ambayo labda ya kuwasaidia, kuna baadhi ya wachezaji ambao mnakuwa mnawaselect kuweza kuja kuwasaidia katika kuweza kuonekana?
Of course, kwa sababu wako wachezaji kama naweza nikazungumza mimi Kibwana Shomari, kuna msimu wa kwanza ambaye amejoin team Kiba, alikuwa anatokea Mtibwa.
Mtibwa au
Kuna nafasi ambayo alipata, alitokea kwa nafasi ya hii hapa charity ya Samakiba, akapata nafasi ya kuingia Yanga.
ya Samakiba.
So inanyanyua vipaji, inaonyesha kipaji cha mchezaji kutoka nafasi moja kwenda nyingine, pia inawezekana.
Awe master, fighter one master.
Kuna mchezaji ambaye alikuwa na jezi namba 14.
Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba watu ambao mtakaowawasilisha ama taasisi
Watu wakawa wanasema yule Mgana mwa Ivory Coast sio anatokea wapi? Ni mchezaji gani yule?
Yule ni Nigeria.
mtakazozitaja, nilikuwa naomba
Nigeria.
Yeah.
zisogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa
Kwa inawezekana akawa ametumia opportunity ya kuja kuonyesha
Akuja kuonekana.
shughuli yetu.
Hata msimu wa juzi kuna mchezaji tulikuwa naye Taifa pale alicheza, baada ya kumaliza ile charity akaitwa Coast.
Uongozi kutoka Absa, uongozi kutoka Kita, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu.
So inasaidia kwa wachezaji ambao wanahitaji nafasi, wanatoboa kupitia hii nafasi.
Lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam Complex ama
tofauti na mpira. Unaweza kukumbusha kidogo Kidela? Kidogo tu hapa.
Hata nikikumbusha tu tunajua bana mimi ndo nimeimba.
Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
Ndio huyu sasa Abdu Kiba.
Uongozi wa Robi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Tenda wema uende zako, usingoje malipo, hii dunia sio yako wowo.
Alfred
Kidela kuishi nawe miaka yote, sisi kama ndugu zako, kayaibisha nafsi yako wowo.
naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka mwingine utakuwa ni mwaka zaidi.
Binadamu onekani wema paka wema, muogope Mungu.
Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam.
Dela. Bwana, asante sana Abdu. Oh, pamoja Abdu.